Je, unafahamu kwa nini nchi nyingine duniani haziruhusiwi kuwa na silaha za nyuklia? Silaha za nyuklia ni miongoni mwa silaha hatari zaidi kuwahi kutengenezwa na binadamu. Madhara yake kwa binadamu na mazingira ni ya kiwango kikubwa sana kiasi kwamba jumuiya za kimataifa zimeweka mikataba madhubuti ya kudhibiti ueneaji wake. Lakini si nchi zote duniani zinaruhusiwa kuwa na silaha hizi. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa na mikataba ya kudhibiti silaha za nyuklia, ni chache tu zinaruhusiwa na rasmi kumiliki silaha hizi. Nchi hizo ni Marekani, Urusi, China, Uingereza na Ufaransa. Nchi hizi zinajulikana kama Nuclear Weapon States chini ya mkataba wa NPT kwa sababu zilikuwa tayari zimetoa majaribio ya silaha za nyuklia kabla ya tarehe ya mwisho ya kihistoria iliyowekwa na mkataba Januari mosi mwaka 1967. Licha ya mkataba huo, kuna nchi kadhaa ambazo zinamiliki silaha za nyuklia ambazo bado hazijathibitisha. Nchi hizo ni India, Pakistan, Israel pamoja na Korea Kaskazini. Kwa nini sasa nchi nyingine duniani haziruhusiwi kuwa na silaha za nyuklia? Kuzuia ueneaji wa silaha za nyuklia. Dunia imekubaliana kwamba silaha za nyuklia ni tishio kubwa kwa usalama wa kimataifa. Kadri zinavyoenea ndivyo hatari ya vita vya nyuklia inavyoongezeka. Lakini pia usawa wa nguvu au balance of power. Nchi zenye silaha za nyuklia zinahofia kuwa ikiwa kila nchi itakuwa nazo, kutakuwa na hali ya kutotabirika na ushindani wa kijeshi usiothibitika. Sababu nyingine ni sababu za kiusalama na kisiasa. Nchi zenye nguvu za silaha hizi mara nyingi ni zile ambazo zilikuwa na nguvu kubwa kisiasa na kijeshi kabla na baada ya vita vya pili vya dunia. Lakini pia teknolojia na rasilimali. Si nchi zote duniani zina uwezo wa kiteknolojia au kifedha wa kutengeneza silaha za nyuklia. NPT inatoa njia ya ushirikiano kwa matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia badala ya matumizi ya kijeshi.